Msimbazi Simba kwenda kumjumuisha kikosini Feisal Salum katika ukurasa wake wa Instagram, na maanisha ya kwamba baada ya Simba kumfollow Feisal Salum imekuwa ni stori kubwa sana. Je, ni kwa nini Simba imemfollow Feisal Salum kwenye ukurasa wake wa Instagram? Watamjumuisha kwenye usajili huu ama watamjumuisha kwenye usajili huu wa dirisha kubwa, kwa namna ambavyo taarifa yake imekuwa inazungumzwa sana, Feisal kujiunga na Simba. Hii taarifa imekaje? Karibu sana tuongee na mchungaji wa Simba. Mchungaji, upo vizuri eh?
Mimi niko poa, niko vizuri kabisa.
Mambo yanasonga, mbona ukimya sana, umepoa yani si kawaida yako eh?
Mambo yanasonga. Kipindi hiki cha usajili kinahitaji utulivu, kinahitaji utulivu.
Inahitaji utulivu
Sio kupiga kelele tu. Kipindi hiki inabidi utoe vitu ambavyo ni sahihi, vitu ambavyo hata mtu akikusikiliza anajua anaenda kusikiliza kitu ambacho kiko sahihi.
Kukurupuka Sahihi.
Ni kipindi ambacho kinahitaji utulivu sana. Kwa hiyo Simba sasa hivi kwa tulivu.
Wamepoa,
Uongozi umetulia, washabiki wa Simba wametulia, hata wanaozungumza nao inabidi wazungumze wakiwa wametulia.
Wametulia.
Sio kupiga tu kelele.
Mchungaji, story imekuwa kubwa sana kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feila Sufi baada ya Simba kumfollow mchezaji huyu katika ukurasa wake wa Instagram. Hii inaashiria nini Simba kwenda kumfollow Feisal? Ya kwamba huenda tukamuona katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaofuata.
Simba anatafuta utatu mtakatifu. Huu utatu ndio utakaoleta shida, sio Tanzania tu, barani Afrika. Utatu huu ukipatikana, timu za ndani zitapata wakati mgumu na timu za nje zitapata wakati mgumu sana. Fikiria tu wewe, hata kama timu ipende, tuwekee tu ni mgeni, Simba na Yanga wewe haumo, unampata Feisal namba 10, namba 9 anaenda Soa, huku anatokea Mpanzu, alafu anatokea jamaa kutoka South Africa anaitwa nani unajua?
Neama.
Ya. Alafu katikati hapo unapata Kante, Double K anakuwa na Kagoma. Alafu center half pale anamaliza jamaa kutoka Mamelodi.
Machine.
Ni Simba ambayo sitegemei sio itakuwa design gani. Sasa labda mwalimu naye anakuwa na vikosi vyake. Labda anaweza kaanza na Ahoua, lakini mimi au namba 9 akaanza na Morris. Lakini nakwambia hivi, kwa kikosi hicho barani Afrika watapata wakati mgumu sana.
Eh?
Ya. Maana kwamba mtu kama Ahoua anaanzia bench. Morris anaanzia bench. So Morris tu, wakina Kimneni wote wanaanzia bench. Ni timu ambayo itakuwa inatisha barani Afrika. Nyinyi mnachukua kwa wepesi tu. Simba safari wameamua kusajili kiutaalamu. Hawakutumia nguvu kama mwaka jana. Walichofanya, wamefanya maboresho. Maboresho haya ndio Simba anaenda kusababisha ikatisha barani Afrika na Tanzania. Na hata watu wa Yanga nimejaribu kuongea nao, wanakuambia kwa usajili ambao Simba wanafanya ni usajili babu kubwa sana.
Watu wa Yanga wenyewe wamekiria kwamba usajili ambao wanaofanya Simba
Ni babu kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwanza kungoa wachezaji kutoka Mamelodi. Mchezaji Mamelodi ukimchukua hata kama anaanzia bench.
Ni bora.
Hata kama kwa achezi kabisa anaanzia bench. Kumpata kutoka Mamelodi, kwanza na experience ya makombe. Unaleta ule upako wa makombe ndani ya Simba.
Of course.
Moja. Pili, na watu ambao wametoka kucheza kombe la dunia la vilabu. Ukiwaleta ndani ya Simba lazima utapata kitu kikubwa sana. Kuna watu hawajajua. Unajua kwa nini saa zingine timu ikicheza wanakuwa na wale mainforma wa zamani wa vilabu wanaingia kwenye room.
Of course.
Wanaingia kwenye room pale kuzungumza, au wachezaji wakiwaona wanapata kitu kipya. Ndio hiyo nikakueleza kumchukua mchezaji Mamelodi ukamleta Simba. Ndio maana hata jana juzi ukisikiza mitandao watu wa South Africa wanaulizia kuhusu Rushine kwamba hakutegemea kuja kucheza huku
Kwa performance yake na uwezo wake.
Na uwezo wake. Mtu kama Soa, nyinyi mnamchukulia kazi nyepesi. Soa ndio atakayetisha barani Afrika.
Usajili wa Soa Simba.
Huyu ndio mchezaji ambaye katika mashindano ya klabu bingwa ndio atakayetisha barani Afrika. Na sidhani kama Simba atakuwa naye. Na hisi msimu wake utakuwa ndio huo mwisho atakaocheza.
Kwa nini umeuzungumza hivyo?
Mtu kaja nusu msimu na magoli 13. Nusu msimu.
Msimu.
Timu anayochezea Singida. Si umeelewa? Je, mtu kama huyu alikuwa anachezea Simba? Haya, jumlisha kwamba je alikuwa ameanza msimu, alikuwa amekuwa na magoli 20 na. Si unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Na ukumbuke Simba safari hii ndo ametokea mchezaji, ametokea mfungaji bora ndani ya Simba. Wameleta na mtu ambaye tena amefunga magoli mengi kwenye ligi ndani ya Simba. Kwa hiyo Simba ana magoli kama 36 ya Ateba, ya Mukwala pamoja na ya Soa. Maana yake nini? Ukija kuunganisha kwamba Simba wanaenda kutafuta kitu kikubwa. Yaani timu zitapata wakati mgumu sana. Maana mwaka jana kitu ambacho kilikuwa kinasumbua kwenye msimu uliopita ni Simba walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, walikuwa wanakosa watu wa kuscore. Sasa unamleta Feisal ambaye akiwa mbali anakufunga. Soa hata akiwa mbali anakufunga. Sio bwana, Ateba anakufunga. Mpanzu anakufunga. Sio umeelewa mpaka hapo? Huyu bwana kutoka South Africa naye anakufunga.
Kante, unapomuona Kante yule ni viungo wale ni tofauti na kiungo chake yule ni tofauti na Ngoma. Huyu ni kama box Yeah.
Box to box.
Ni mtu ambaye timu itakuwa kufungwa itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia huyu beki Russian Huyu Russian beki yake anayocheza naye ni kama box to box, jinsi anavyojaribu saa nyingine kuzuia.
Russian.
Umeelewa? Kwa hiyo hata Kagoma asipokuwepo huyu anaweza akakava. Kwa hiyo Simba imepata watu ambao ni sahihi kwa kipindi sahihi na kipindi ambacho sisi tunahitaji watu kama hao. Ni usajili ambao mwalimu wa Simba amelenga. Bado hujanielewa. Usajili huu haujaletwa na viongozi. Ni usajili kwa mara ya kwanza kocha wa Simba ndo ka pointi. Letee huyu wa Mamelodi, letee huyu. Na watu walitegemea kipointi Mamelodi Simba watashindwa. Wamewaleta wote. Hata unaomuona huyu Morris. Huyu Morris huyu, yeah. Mwalimu ndo ka point. Haya, ukimwangalia Use Mfuko.
Haya, Abdalla Sefuko.
Mwalimu ndo ka point. Sio unaelewa mpaka hapo? Soa, mwalimu ndo ka point. Tofauti na wenzetu Yanga, kocha mwenyewe ni mgeni, wachezaji nao ni wageni.
Hapo kuna shida kwa Young Africans.
Hapo hujanielewa bado. Yaani wachezaji ni wageni, kocha naye ni mgeni. Mpaka aje akae kwenye mfumo, ligi imefika nusu. Tofauti na Simba, wachezaji wote wanamjua mwalimu wao, na mwalimu wao wachezaji ambao anawaita, wengine kawafundisha, wengine alikuwa nao kwenye ligi kuu, kwa hiyo anajua uwezo wao. Bado unanielewa mpaka hapo? Ndio maana akakwambia hivi, Simba makombe yote anachukua, tutaanza na ngao ya jamii.
Naomba urudie usajili ambao unafanyika Simba.
Simba tutachukua makombe yote, tutaanza na ngao ya jamii. Baada ya ngao ya jamii tutakuja NBC.
Mtachukua ligi kuu.
CRDB. Baada hapo tutaenda kucheza nusu finali klabu bingwa barani Afrika.
Naomba urudie usajili ambao umefanywa na Mo Dewji chini ya kocha Fadlu Davids, mtahakikisha mnabeba vikombe vyote vya ndani ya Tanzania. Mkaanza na nini hadi kuelekea kwa naomba uorodheshe.
Ngao ya jamii, NBC, CRDB.
Mtabeba vyote.
Sio mpaka hapo.
Baada ya hapo
nusu finali klabu bingwa. Na kocha wa Simba usimwambiage siku zote tuchukue ubingwa. Mwambie wewe tufikishe nusu finali, anakupeleka finali.
Huenda mkabeba hadi kombe la klabu bingwa.
Si kocha wa Simba siku zote usimpe nafasi ukamwambia tunataka kombe. Wewe mwambie hivi, tunataka Simba uipeleke nusu finali. Simba anaivusha.
Mchungaji ni
kwa wachezaji hawa na wachezaji hawa Afrika ninavyoona sasa hivi, Simba sipocheza nusu finali sijajua.
Mchungaji, ni kama malengo ni makubwa sana kuliko uhalisia.
Hata mwaka jana wakati tunalihoji, wakati tuko tunaanza tena nakukumbuka sana, sijakusahau wewe.
Mimi?
Sijakusahau. Ilikuwa Simba Day, baada ya Simba Day nikamwambia Simba hii naiona finali, ulicheka sana.
Mimi nilikafurahi.
Ukasema wewe kwa usajili huu unaoona kipindi hicho nilikuwa nawasema hawa kina huyu nani Abdulrazaki Hamza. Ukaambia mchezaji anatoka South Africa anakuja huku. Au umesahau? Sasa umeona kijana kama unasahau.
Nakumbuka.
Nikakwambia hivi, kuna mchezaji kama Jan Chazi au akasema hasa wale Simba kaje wazoee.
Mazingira.
Nikaona kwamba za finali shirikisho, watu mlicheka sana. Bahati mzuri Simba wamecheza finali. Ndio maana nakwambia klabu bingwa hii ninavyoiona Simba anaenda kucheza nusu finali. Malengo ya mwalimu tunampa nusu finali.
Mchungaji, ni kama umeiona Simba mbali sana kwa namna ambavyo mmekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Hii ndio wazi kwamba inakupa kiashiria kwamba Simba itafanya vizuri kwa namna ambavyo kufanya vibaya miaka 4 mfululizo ambayo imepita.
Quality. Tutakuwa hatuna shaka. Sababu ukiangalia huwa yuko bench, Faisal kaanza. Mukwala yuko bench. Kaanza Soa. Huku kaanza Mpanzu. Umeona bana?
Yupo Kibu Denis.
Kibu Denis. Hiyo Simba utegemea itakuwa design gani? Ni Simba nakwambia itakuwa inatisha barani Afrika.
Yaani unamwanzisha Dese, unamwanzisha Jonathan Sowah, nje yupo Dese Mukwala. Faisal Salum anaanza.
Jean Charles au yuko bench. Yule niambie Simba design gani? Mwaka huu watu watashikana mashati.
Mwaka huu
watu watashikana mashati. Na ndio maana usajili huu mmoja huu ambao huu utawatikisa mpaka watu walioko ndani ya ligi kuu. Huu wa Faisal.
Usajili wa Faisal.
Faisal utatikisa hata watu wanaokutana kwenye ligi. Kwa sababu watu walioko kwenye ligi wanamkubali, wanajua ni mzuri. Hasa anaungana na hawa.
Mchungaji Faisal anazungumzwa ni kama kasha saini Simba vile.
Mimi nakueleza, mimi nilikwambia toka mapema kwamba yule lazima aje. Na yule tunamleta ili tuuze na jezi. Katika kipindi ambacho Simba atauza jezi kutoka kipindi chote mwaka huu. Atauza sana jezi mwaka huu kwa sababu gani? Watu walioletwa wameletwa watu sahihi. Unajua kuleta watu wazuri kwenye klabu hata watu wanapata nia ya kununua jezi. Kumbuka mwaka juzi, mwaka jana Yanga waliuza sana jezi kwa sababu watu kwa wameletwa Yanga, waliletwa watu ambao walikuwa sahihi. Mwaka huu tumeleta watu kweli majembe kweli ambao tumepoint ambao watakuja kutusaidia. Kwa mara ya kwanza Simba anachukua wachezaji Mamelodi.
Hii mimi nilishangaa. Na hii inakuja kwa sababu level za Mamelodi na Simba sasa hivi hazijaachana. Kwenye tano bora Simba si upo. Kwa hiyo lazima ugombanie na wale watu walioko tano bora, mnanyang'anyana. Huu ndio ukubwa. Na ndio maana kaenda mbali zaidi nikamwambia hivi, hata hao washabiki wa Simba, hata hizo jezi wanaweza kununua. Hatutaki tuuze jezi sisi 30,000. Ni kwamba klabu mnazidi ku let down. Jezi inabidi ianzie 50,000. Thamani.
Jezi mpya za Simba ambazo zinakuja
ziuzwe 50,000. 50,000 tena sio 50,000. Dola ngapi? Dola kama dola 20.
20 ngapi?
Kama dola 22 hivi. Jezi ziuzwe hivyo. Iendane na thamani tulionayo. Inawezekana timu ikawa namba 5 kwa ubora.
Na ni wazi jezi automatically ni inavyokuwa mpya ni 50,000, labda muongeze kipato kuanzia 80 ama 90. Sasa uambie mashabiki 50,000.
sisi tumezoea kununua 30.
Of course kwa mpya ni 50,000.
Yeah.
Umezoea.
Ila siku zote ni 30, 35, 45.
Kwa hiyo mnataka kuanzia
50, 50,000, 60,000 kwenda juu. Ili tuongeze thamani ya klabu. Bado hujanielewa bado. Thamani ya klabu ni pale thamani nyinyi wenyewe mnaithamini klabu. Yaani sawa sawa na viingilio, ionekane kwamba viingilio ili uione Simba, kiingilio ni kuanzia 10,000.
Of course.
Si umeelewa? Mnatengeneza thamani mpaka klabu mnatengeneza thamani. Hata washabiki mnajiheshimisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Sasa kishafikia hatua jezi inauzwa 20,000. Sasa inakuwa sasa kama wale wanaoweka feki na wewe utakuwa una tofauti. Jezi lazima ionyeshwe kwamba ni klabu kubwa, thamani, hata ukivaa mitaa mingine sio unakatisha. Sasa mtu anaweza akakuvua ile kaenda kuuza.
Mchungaji, Young Africans nao wanasajili vyuma vya hatari.
Yanga usajili wao ni tofauti na Simba. Wao wanasajili bila matakwa ya mwalimu.
Yanga.
Yaani wao wanao point ni viongozi. Wakisema mchezaji mzuri wao wanamleta kwenye klabu. Tofauti na Simba. Simba anachofanya yeye, mwalimu ndo ana point. Akipoint anatoa ripoti kwa Mo. Mo anafungua bahasha anampa hela. Umeona? Yanga wao kinachowasumbua mpaka sasa hivi wanaosajili ni viongozi. Mwalimu yeye hajui mpaka mida hii.
Na hii itawapa sana Young Africans kuelekea msimu ujao.
Kwanza mwalimu
Hadi kuzoeana mwalimu.
si ndo Mwalimu mwenyewe mpaka kutambua ndo Mwamnyeto, huyu ndo Baka, ndo Baka. Sasa mpaka hajazoeana kwamba Baka na huyu ndo hicho ndo anacheza hivi.
Huyu ndo Chikola.
Anaulizwa katoka wapi? Anasema huyu katoka Tabora. Haya maswali mpaka anakuja kuyamaliza, ligi iko nusu. Mwalimu wa Simba yeye ni kwamba ligi kasha amekuwepo, wachezaji kashawa pointi. Bahati mbaya bahati nzuri wengine kashawafundisha. Kwa hiyo yeye atakachofanya mwalimu wa Simba, maboresho anayofanya, anajua anachokifanya kwa sababu yeye alikuwepo, alikuwa ni part ya timu iliyopita ndani ya Simba.
Simba na Young Africans tumezungumzia kwa namna ambavyo usajili wanaofanya. Tunaelekea chani, tuchagize da angalau kwa dakika chache sana mchungaji. Watu wamefocus hivi sasa na usajili wa Simba na Young Africans, ni kama chani wameisahau vile.
Kwanza Watanzania bwana, sisi bwana, Mungu kweli atusaidie. Hakuna tukio kubwa kama la chani. Lakini yetu watu wanazungumza Simba na Yanga. Ni vituko hivyo sije kuona duniani. Bado hujanielewa bado. Katika vituko ambavyo mnavishuhudia Tanzania hivi ni vituko mojawapo. Tuna mashindano makubwa, CAF wametupendelea kutuletea mashindano Tanzania ya chani, bara la Afrika. Siku ya Jumamosi linaenda kushuhudia ufunguzi mkubwa barani Afrika. Lakini eti sisi leo tunazungumzia mambo ya Yanga na Simba. Bado hujanielewa bado.
Nimekuelewa.
Sisi aliyetuloga ni nani huyo mtu? Simba na Yanga kwa nini zimetufikisha hapa? Tukio kubwa kama la kesho, mataifa yote yako hapa kwa ajili ya ufunguzi. Nchi karibu 30 na halizungumziwi, watu wanazungumza usajili. Ndio hapo utakuja kugundua kwamba kuna tatizo, na hili ni tatizo kubwa.
Simba na Yanga zimewakaa sana.
Linahitaji maombezi.
Na siku zimetarada hadi muda umekwisha, tunaelekea chani.
Bado hii sema usikimbie sana. Unajua swali la muhimu sana ni swala la kitaifa hili. La kizalendo. Usinikimbize hapo. Huko Simba na Yanga nikimbize hapa, tulia kwa makini hapo. Narudia tena. Katika vitu ambavyo Watanzania tunasema aliyetuloga huyo kafa. Mashindano makubwa kama ya chani. Kesho ndio ufunguzi. Watu wanazungumzia usajili wa Simba na Yanga. Mimi nimeshangaa. Hivi mtu yuko jukwani kule atakuwa anasema hivi mchezaji wa Simba si Simba si pre-season kule si itakuwaje? Chani watu wako uwanjani.
Na watu na leo pia wanatambulisha vyuma.
Ndio hilo utakuja kugundua kwamba sisi Mungu atusaidie kwa kweli. Tupende vya kwetu. Tuipende national team. National team ndo timu yetu. National team ndo nchi. National team ndo uzalendo, kuvaa jezi ya national team. Tuipende timu yetu, tuunge mkono. Hata kesho utaona hawa watu bila kuwapigia Kigoma, nchi zingine ngoja nikuhadisie. Ukienda Cote d'Ivoire, Ukienda Ghana, ukienda Nigeria, Kameruni, wao mechi kama ya kesho barabara zote unakuta bendera za nchi zao. Tumeelewa? Na wanakuta watu wote wamevaa fulana za, wamevaa jezi za nchi yao. Unaona kabisa hapa kuna uzalendo wa nchi zao.
Lakini sisi imekuwa tofauti.
Wewe mechi, kuna mtu mwingine kesho ataingia na jezi ya Yanga pale.
Uwanjani kesho kwenye chani
Jezi ya tena na Itinga wala ana wasiwasi.
na jezi ya Simba.
Yeye na ya Simba kavaa. Bila kujua kwamba haya mashindano ni mashindano makubwa barani Afrika. Na sisi tumepewa watupime kwa ajili ya AFCON, tutaweza?
Mchungaji, tutakuja kulizungumzia chani kabla haijaanza. Mimi natumai tutazungumza mengi sana kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars kushuka dimbani. Tumezungumza Simba na Yanga vizuri, lakini tutalizungumzia pia swala la Taifa Stars.
Lakini hapo mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Bwana nyinyi mmemezwa sana na waandishi wa habari wa Tanzania na Simba na Yanga. Unajua ingebidi leo kutwa nzima tunazungumzia national team. Alafu saa nyingine inabidi tuwadadavue hata wachezaji ambao wanacheza national team. Tuonyeshe uzalendo wa nchi yetu. Lakini nyinyi wenyewe waandishi wa habari, mazungumzo yenu yanaenda kwenye mambo ya Simba na Yanga. Sasa nyie bila nyie nani mtahabarisha habari kama hizi?
Tutakuja kulizungumzia swala vizuri, ndio maana
Ndio ingebidi sasa hivi tulizungumzia vizuri, sio zingine. Yaani leo ingebidi tujue Feisal kesho namba 10 atacheza. Je, striker wa Tanzania kesho ni nani? Kiungo wa kesho nani? Beki, kipa ni nani? Ndio vitu ambavyo tumezungumzia. Ila nyie kwa sababu nyie wenyewe naona uzalendo hamna vijana sasa hivi. Sisi zamani ilikuwa national team ikicheza tena kwa anacheza kifua wazi, tunaifuatilia kwenye redio. Ila nyie hamtaki, nyie Simba Yanga.
Sisi tutashiriki katika michuano ya chani na tutaripoti mashindano hayo ya chani mchungaji. Ndio maana nikasema tutazungumzia vizuri sana mashindano hayo. Kwa leo shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki.